Tumuombe Mungu ndio mweza wa yote. Nani ajuae mtu anaweza kafariki kwa chochote, lakini tumuombe Mungu. Kufa kuko tu, lakini tumuombe Mungu ndio atatushindia vita hii. Na kama ulikuwa umelala, nataka uamke Mtanzania, ujue kwamba kuna vita inaendelea na Tanzania ina kusudi ambalo Mungu ameiumbia kwenye ulimwengu wa roho, na shetani hawezi kuacha kuona Tanzania inafika huko. Vivuli vitatu, yani amezikwa, alafu nikaona 1, 2, 3, usiku ule ule aliyotangazwa kuwa amefariki. Nikasema Tanzania tumuombe Mungu, tumuombeni Mungu. Cha kuzuia Bwana azuie. Amen. Kama kuna ambayo sio ya kuzuia, ni taarifa tulikuwa tunapewa, basi tumwambie Bwana asante na lisilete shida. Amen. Sitafafanua hilo sana. La pili, afu niende kukufundisha. Asubuhi leo wakati napiga mswaki, nikaona kanisa tuko kama hivi, lakini kukatokea kama jeshi la watu vimekuja, yani naona watu wamekuja kulivamia kanisa, sio kishirikina, kanisa la Mungu la Tanzania. Kwa hiyo huenda kanisa likapita kwenye kipindi ambacho kikawa ni kipindi kinacholifanya kanisa libanane kidogo. Huenda kanisa likapita kwenye kipindi ambacho sio kizuri sana cha shutuma. Huenda adui anaweza kaleta vurugu ikatokea ndani ya kanisa. Wengine huwa tukiomba kuhusu vita, kuhusu kanisa, wengi wanaanza kuomba nje, kwamba unazuia nje, vingine vinatokea ndani. Sawa, niliona kanisa linavamiwa, ina maana kanisa likuwepo, vimetoka nje, lakini tumuombe Bwana asiwepo wa kutumika, iwe ndani ya kanisa ama nje ya kanisa. Sifa ya kwanza, hana mipaka. Ya pili, hujidhihirisha atakavyo. Ya tatu, akijidhihirisha huwa anajidhihirisha kwa nguvu. Sema nguvu. Ya nne, ni wa papo kwa hapo. Yeye yupo wakati wote anapohitajika, saa yote anafanya. Ya tano, anaona yote. Tukaona jinsi ambavyo manabii waliona vitu ambavyo vikatokea miaka 700 baadaye. Baada ya hapo ni mkweli. Tukaona namna gani yeye ni mkweli, anaitwa Roho wa kweli, anasemaga kweli, na sisi tunatakiwa tufanye hivyo hivyo. Hiyo ni ya saba, sio ya sita. Ya saba ndio leo, sio? Sifa ya saba ya Roho Mtakatifu, hububujisha. Hububujisha ama huhuisha. Anakuhuisha, anakufanya upya, anakububujisha. Yeye huwa hububujisha. Wakati unaandika hiyo, niseme Roho Mtakatifu sio maji, ila anaweza akabubujisha mfano wa maji. Yeye sio maji, ni zaidi ya maji. Tukafundisha kusema yeye ni maji yaliyo hai, amejifananisha na maji, lakini hububujisha. Ukimwita maji yaliyo hai sawa, nakubali. Lakini huwezi kumwita tu maji. Tusome kwenye, au ngoja kwanza kabla tujasoma. Naposema kububujisha, wengine wanaweza wasinielewe. Kububujika ni ishara ya uhai wa muamini. Roho Mtakatifu anapokuwepo anambubujisha mtu, anathibitisha ule uhai wa ulioko ndani ya mtu. Kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37. Yohana sura ya 7 na mstari wa 37
Yohana sura ya 7 mstari wa 37, nasoma katika jina la Yesu Kristo.
mpaka 39. Amen.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake
Akapaza sauti, maana ilikuwa jambo muhimu.
akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Ndiyo. Ukiona kiu, njoo kwangu unywe. Nina hakika kuna watu hawakuelewa. Yesu anamiliki kisima. Yesu amekuwa mchimba kisima. Yesu ana bwawa nyumbani kwake.
Kwa nini anataka tukanywe maji au yeye ndo ana maji safi kuliko watu wote? Kwa nini Yesu anasema mtu akiona kiu? Wiki iliyopita nilizungumza sana habari ya shauku yako kuhusu Roho Mtakatifu. Shauku yako kuhusu kujaa Roho Mtakatifu. Niliongea sana wiki iliyopita, sitaongea sana leo. Ila Yesu amesema mtu akiona kiu, kama ukiona kiu uje unywe, usipoona kiu basi usipokunywa ni kwa hasara yako. Kuna mtu moyoni anasema mchungaji ameanza. Ni kweli. Yesu mwenyewe ameweka kigezo cha kuja kunywa maji uone kiu. Ngoja niwasaidie wale ambao wanajiuliza kwa nini unabii hautimii maishani mwako. Hautimii maishani mwako kwa sababu ya kiu. Au unamwamini Mungu kwa kiasi gani? Ndani yako kuna shauku kiasi gani? Unajua huwezi kuwa na shauku kama huna imani, eh? Huwezi kuwa na kiu kama huna imani kwamba maji yatapatikana. Tunashtua kiu kwa sababu tunajua na maji ya. Yesu anasema mtu akiona kiu. Kwani unajua neno la Mungu ukigeuza hivi pia ni kweli. Yaani sio ugeuze nusu, ugeuze lote. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Tuligeuze lote. Mtu asipoona kiu na asije kwangu na hata kunywa. Kuna pointi kubwa sana hapa. Sijawahi kutosheka kujazwa Roho Mtakatifu. Na sijawahi kufika mahala nikasema imejaa imetosha. Naendelea kumtamani kila siku. Na mimi leo natoa tangazo kama la Yesu. Mtu yeyote akiona kiu, mbaba, mama, mkaka, mdada. Kuna watu wanasema hivi, mambo ya kulialia ya Roho Mtakatifu haya kujitia watu wanabubujika ni mambo ya kike kike. Naomba nitoe tangazo litakalo kukera zaidi ya kwamba sisi wote pamoja na suti zetu na ndevu na masharubu ni mabibi harusi wa Yesu. Sijakutukana na naomba tafadhali MC Lukindo, ukienda nyumbani leo mwambie mkeo mimi ni bibi harusi. Na mwambie asilie kwa sababu sio kwamba umebadilika, umehalifu maadili. Yaani mimi mwenyewe hapa bibi harusi, eti mke wangu una habari kwamba mimi ni bibi harusi?
Ndiyo.
Na unakubaliana kwamba mimi ni bibi harusi?
200%.
Kwa hiyo wewe umeolewa na bibi harusi.
Ndiyo.
Huyu mwanamke ni wa ajabu sana. Kaolewa na bibi harusi. Bibi harusi wa namna gani?
Wa Yesu.
Kwa hiyo leo haya mambo ya kububujika ni ya kina mama. Sisi wote ni mabibi harusi. Bwana harusi mmoja tu, Yesu Kristo. Kazi imeisha. Kwa Yesu hakuna mbabe. Ukinikuta kwa Yesu mimi nitagaragara, nitalala chini, nitalia, nitafanya kila kitu. Niko kwa bwana harusi. Na mimi ni bibi harusi. Mume ni kichwa cha mke, sio? Kwenye familia, na Yesu ni kichwa cha kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni sisi, wanaume kwa wanawake. Unaletaje ubishi kwamba wewe sio bibi harusi? Naomba kila mwanaume sema mimi ni bibi harusi wa Yesu. Kila mwanaume tafadhali, sauti haitoshi, piga kelele kabisa, mimi ni bibi harusi wa Yesu. Wengine wananong'oneza kwamba wanaona aibu. Piga kelele, mimi ni bibi harusi wa Yesu. Leo vijana wana shida kwa sababu wakitoka hapo nje wadada wanakuambia bibi harusi, Bwana asifiwe. Siwaambii mwana bibi harusi mkafanye kama kaka mmoja haeleweki ameokoka ama hajaokoka. Nasikitika sana kakaangu nabii Wala hatutakupa madhabahu useme chochote, wala huna ushuhuda wa kutoa, kwa sababu ndio umekuja kwa Yesu. Kaa pale tukufundishe mwanzo wa wokovu, na hakukaa, aliondoka. Kila aonaye kiu aje kwangu anywe. Una shauku kiasi gani ya kumwona Roho Mtakatifu maishani mwako? Una shauku kiasi gani ya kuona Mungu anatembea maishani mwako? Una shauku kiasi gani ya kuona unatembea kwa ishara na ajabu za Roho Mtakatifu? Una shauku kiasi gani kuomba maombi katika Roho Mtakatifu? Una shauku kiasi gani kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu na wa kiwango gani? Unajua tuna Wakristo ambao wameridhika na ushirika wa kanisani, na ndio shetani alipotudanganya, na ndio dini zimetufunga hapo, kwamba nikienda kanisani nikatembea kama mjusi aliyekanyagwa na gari Mark 2 ya Lukindo, amenywea kabisa kama mjusi aliyekanyagwa, na nikifika pale nitakomunika, tashiriki komunio, sakramenti takatifu. Unajua ukishashiriki sakramenti takatifu, basi wewe uko mahala pazuri. Ukitoka unaenda unapiga candlelight, ukitoka unaendelea na michepuko, hata umetengeneza kaunyenyekevu. Huu ushirika wa kanisani hautoshi pia. Wokovu ni ule unaoishi nyumbani kwako, nikiwa mimi mchungaji sipo. Nasema hivi, wokovu ni ule unaoishi nyumbani kwako, kazini kwako, barabarani, ukisafiri safari ya kikazi, ukienda mbali na ndugu zako. Huo wokovu ndio tunaopima, ndio Mungu anaoangalia, sio huu wa kanisani leo. Nyinyi hapa wote watu wema sana, lakini nani ajuaye mkitoka? Si washutumu wala siwasemi vibaya, ila nakukumbusha tu kwamba kama ukisahau, Yesu amesema kila unaye kiu, una kiu kiasi gani ya kumwona Mungu anadhihirika maishani mwako? Kuna watu mna kiu ya kutafuta hela, lakini hamna kiu ya kuona Roho Mtakatifu anabubujika maishani mwenu. Na yeye amesema kila aonaye kiu na aje kwangu anywe. Soma 38.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena,
Aniaminie mimi. Nilikwambia ukiwa na kiu inaambatana na imani ya kupata maji. Haleluya. Yesu akasema ukiona kiu uje, lakini sio swala la kuja kunywa tu, uamini unapokuja kunywa.
kama vile maandiko yalivyonena,
Kama maandiko yalivyonena,
mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani.
kuna mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake mtu mwenye kiu. Nisikilize kwa makini. Unataka Roho Mtakatifu aonekane maishani mwako kwa kiwango gani? Leo tuweke standard. Kila mtu weka standard. Unataka Roho Mtakatifu aonekane maishani mwako kwa kiwango gani? Ajidhihirishe kwa kiwango gani? Ajifunue kwako kwa kiwango gani? Aseme na wewe kwa kiwango gani? Aguse maisha ya watu kwa kiwango gani? Kwa kiwango cha kiu ulicho nacho ndicho kiwango cha kukatwa kiu utakachopata. Cha kwanza ni kiu. Kila aonaye kiu. Kuna watu kuna mafundisho yanaendelea potofu yanasema Roho Mtakatifu ni wa baadhi ya watu. Hii sio Agano la Kale hili. Nani alikwambia ni wa baadhi ya watu? Sio wa baadhi ya watu. Hapo akisha kunywa mito ya maji, sema mito. Mito ya maji. Hebu shika kifuani kwako na useme maneno haya. Sema katika jina la Yesu, naiibua ndani yangu chemchemi ya maji, mito ya maji ya Roho Mtakatifu ibubujike ndani yangu kila siku, kila saa, kila ninapokwenda, katika jina la Yesu. Usiku, mchana, ya Roho Mtakatifu ibubujike ndani yangu katika jina la Yesu. Na utiisha ufahamu wangu umuelewe Roho Mtakatifu, na Tiisha mawazo yangu yamuelewe Roho Mtakatifu. E nafsi yangu, umwamini Bwana na upokee bubujiko la kweli la Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu napokea bubujiko la kweli la Roho Mtakatifu. Kila kiu isiyokuwa ya kimungu, ningedhani ungemaanisha kuliko hapo, kila kiu isiyokuwa ya kimungu ndani mwangu inayomzuia Roho Mtakatifu iniondoke kwa jina la Yesu. Nisome.
Mstari wa 39, na neno
Ndiyo.
hilo alisema katika habari ya Roho.
Hilo neno la maji, la mito ya maji kutiririka ndani ya mtu, Yesu alizungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Hiyo inahitaji tafsiri au inaeleweka?
Inaeleweka?
Tumalizie hapo baba.
Ambaye wale waaminio watampokea baadaye.
Kwa hiyo wale wanaomwamini ndio wanaompokea.
Kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Wakati Yesu anasema hayo maneno, Roho Mtakatifu alikuwa hajaja bado kwa namna tunayomuona leo. Na nilikwambia asingeweza kuja kwa sababu alikuwa ni Yesu yule, ilibidi aende aje katika roho. Haleluya. Haleluya. Uhai wa maisha ya muamini ni Roho Mtakatifu. Nimekuambia Roho Mtakatifu huvuvia. Kuvuvia maana yake kiashiria cha uhai. Kwa maelezo mengine, nisikilize kwa makini. Inamaanisha mtu mwenye Roho Mtakatifu hawezi kukata tamaa kirahisi. Hujanielewa? Ngoja nirudie. Mtu mwenye Roho Mtakatifu hawezi kukata tamaa kirahisi. Mtu mwenye Roho Mtakatifu hawezi kusema nimefika mwisho, kwa sababu mwisho wake ni mwisho wa Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, mwanadamu ana sehemu ngapi? Mmegoma. Mwanadamu ana sehemu ngapi? Ya kwanza mwili, ya pili, ya tatu. Ngoja nizungumzie roho leo. Roho ya mwanadamu ilitoka wapi? Mbinguni. Nipeni ushahidi. Amesema tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Nimesema hivyo mara nyingi na nilishafundisha mara nyingi, kwa hiyo leo naendelea. Roho Mtakatifu, Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anakaa wapi? Ndani yetu wapi? Napendeka kweli ninavyowavuruga. Maandiko yanasema miili yetu ni, mbona nawaacha? Si wa Pentekoste nyinyi? Hekalu lina madhabahu ndani. Hiyo madhabahu ndani ya hilo hekalu, Roho Mtakatifu anakaa wapi? Isaya anaweka msamiati eti anakaa kwenye madhabahu iliyojengwa juu ya roho zetu. Kwa hiyo kwa sababu iko juu ya roho, unaweza ukaipindua ikaondoka roho ikabaki. Haipinduki. Roho Mtakatifu anakaa wapi? Ndani wapi? Biblia inasema mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali mkiishi kwa kufuata mambo ya Roho, ara ndogo, mtaishi.
Au nakosea? Si ndio ulivyosema? Aha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakaa wapi? Eh? Hapo mkifika hapo mnamwachia Isaya jibu. Mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali mkiishi kwa kufuata mambo ya Roho mtaishi. Sasa Roho Mtakatifu akija ndani yetu anakaa wapi? Eh? Soma Warumi 8:13. Inasemaje? 8:13. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliyemuumba mtu kwa sura na mfano wake, ambao ndio Roho, kwa sababu Mungu ni Roho. Mungu ni sura na mfano wake ndani yetu ni nini? Roho ya mwanadamu. Mtu mmoja njoo hapa na kiti chako, njoo Pastor Moses. Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi, ndio maandiko yanavyotuambia. Eh? Twende basi pamoja. Mungu ameketi kwenye, alafu huku duniani tumeambia kuna jina litupasalo kuokolewa kwa isipokuwa jina la Yesu. Kwa hiyo kwa jina la Yesu pepo wanatimuka. Kwa jina la Yesu viziwi wanasikia. Anayefanya pepo watimuke ni nani? Eh? Roho Yesu Mungu, msinichanganye, ni yule yule. Sema Mungu. Anayesababisha lile pepo linatoka ni nani? Na Biblia inasema Mungu ni Roho. Haya, tuchukulie mbinguni ni hapo juu ya mawingu. Alafu Kaijage simama hapa. Mama Watson simama pale pale, Kaijage hapa. Nani dada Fadhili simama hapo ulipo. Chap chap chap. Kwa mfano leo ni Jumapili. Huu ndio mfano sasa kwamba huyu ndio Mungu Baba, sawa? Sasa huyu ana mapenzi yake ya kufanya. Hapa kwa Mama Watson, njoo njoo njoo, sogeni ili nipate namna nzuri ya kufundisha. Hapa ni Afrika. Mungu huyu anataka kufanya jambo Afrika. Pale ni Afrika Kusini, ni Afrika Kusini ni Afrika. Asia. Asia. Fadhili sogea hapa kwenye microphone. Kwa Fadhili ni Ulaya. Sawa sawa. Njoo basi wa Ulaya. Una wewe Marekani njoo hapa. Kwa Cosbet ni Marekani. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu anataka kufanya kitu. Akitaka kufanya kitu anatakiwa anyanyuke ili aje afanye kitu Asia. Akitoka akimbia aje Afrika. Akitoka Mungu huyo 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 Marekani. Huyo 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 wapi hapa nilisema? Ulaya. Mungu anafanya hiyo biashara. Anafanyaje? Mungu ni roho. Anafanya katika roho. Hey, Mungu yuko hapa, roho yake iko Afrika, roho yake iko Asia, roho yake iko Ulaya, roho yake iko Marekani, roho yake iko kila mahala. Ndio maana akaombwa na watu mamilioni na akawasikia, kwa sababu yeye ni roho. Sema yeye ni roho. Watu wanaona walokole tumechanganyikiwa, wanaomba gani? Mungu gani mnaomba kila mtu? Hamya, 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 hamya. Wengine wanasema walokole mnaomba kwa fujo, anatakiwa aombe mtu mmoja. Wanafungua tu ile Wakorintho wa kwanza 14 ngapi ile? 14, aombe mtu mmoja, wengine wote wasikilize. Huyu ana utubu. Saa ya maombi tuombe mtu mmoja. Huyu ana kifungo cha pepo, huyu ana kifungo cha nani? Aombeje mtu mmoja? Hamna hiyo biashara. Tuombe wote, yeye ni roho anasikia. Rudini wapendwa, narudi kwenye pointi yangu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu wapi? Akiingia ndani ya mtu chenye sura na mfano wake ni nini? Kwa hiyo sio swala la kukaa juu ya roho kama alivyosema Isaya, sio juu. Anajiungamanisha na roho Kitu hiki ndio maana kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Na mifupa kidogo, si ndio? Ngoja niende mbali kidogo. Wewe ukikaa huko unasema kuna kitu kikaniambia usipite hiyo njia. Kitu ndani yangu kata sio kitu. Akiingia anaungana na roho yako, kinakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo hakuna roho yako itakayosema kinyume na Roho Mtakatifu. Fuatilia. Sauti ya mwili huwa inapita kwenye nafsi. Kwa hiyo mwanadamu anashindanaga na nafsi yake. Mwanadamu ni nini? Ni roho yake. Mimi ni roho, nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ili juu roho ya Mheshimiwa Magufuli imeondoka, hayupo Magufuli, mwili wake si unaagwa taifa. Kwa nini tunasema hayupo? Roho yake imeondoka. Roho ya mtu ikitoka, utendaji wa kimungu ndani ya mtu unaishi. Ila nitoe ufafanuzi ulioshiba. Joseph, nisikilize kwa makini, kwa sababu Roho Mtakatifu hana mipaka. Akiingia kwenye undani wa mtu, roho ya mtu, na kwenye mwili anatawala. Utaniuliza umejuaje? Nitakupa mfano. Niachane na Petro. Nimewahi kuchukua koti langu nikamrushia mtu akajaa Roho Mtakatifu. Mke wangu huyo akiwa bado mwanafunzi wangu wa kiroho, wakati fulani niliwahi kufanyia deliverance zamani, sina nusu kutoka lakini nilipomaliza kufanyia deliverance nikawa nimechoka, lakini sitaki kumwacha patupu aende bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akanifunulia akaniambia, mpe Biblia yako. Sijui alionaga nini, niko karibu anamuuliza. Nikachukua Biblia yangu nikampa. Enzi hizo hata sio mke wangu, ni mwanafunzi katika Kristo. Nikampa ile Biblia yangu. Baada ya kumpa Biblia yangu akaanza kunena kwa lugha. Sikuomba. Kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, haimaanishi kwamba hatatawala mwili wangu mpaka na nguo zangu. Yaani nina uwezo kunyanyuka kwenye kiti cha daladala nikaacha uwepo. Atakayekaa baada yangu anaweza kaanza kusikia kuokoka tu. Hajahubiriwa, yani anasikia kuokoka kwa sababu nimeacha uwepo kwenye kiti nilichokuwa. Mara kadhaa nimeshaenda sehemu nyingi ambazo sijajitambulisha na watu wakaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Sijasema kuhusu Mungu, sijapokea simu nikasema Bwana asifiwe. Niko tu. Siku moja nilishangaa niko Mwanza, nafanya shopping, nanunua nyanya sokoni. Nyanya shilingi ngapi? Tuna bargain. Sijasema Mungu wala sijaongea na mtu, wala siko na mtu anayenifahamu. Niwekee. Akaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia wewe umejuaje? Akasema yaani unavyoonekana na wewe, na nilikuwa nimevaa simple, sijui kijinsi na t-shirt. Ilifikia hatua Petro kabla hata unavyosema unafanana naye. Yaani Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu, na sishangai mara nyingi watu wananiambia, nililala nikaota umenijia, ukaniambia hivi. Saa hiyo wanaoniambia nilimjia. Mimi sijii watu kwenye ndoto. Mimi ni mwanadamu, nilikuwa na mimi nimelala na koroma tena, niko gia ya 12. Kwa si ajabu na koroma kabisa. Lakini yeye anasema ukanijia. Na mimi wala sikumuota, lakini mtu anasema ukanijia. Kuna mama mmoja alikuwa anataka kufungasha vilago nyumbani aondoke. Na usiku ule amelala, asubuhi amesema anafungasha akapange. Alipolala akaniona mimi nimekuja, namwambia hutaondoka nyumbani kwako. Anasema tena namkemea kwa ukali, hakufungasha akabaki. Aliponipigia asubuhi nikacheka, nikamwambia tafsiri yake ni Roho Mtakatifu ilibidi atumie sura unayoielewa, ila aliyekuonya sio mimi, ni Roho Mtakatifu. Nilikwambia Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi, akitaka kufanya kitu Afrika, akitaka kwenda Ulaya, hanyanyuki kwenda, ila roho yake huenda, kwa sababu roho yake iko kila mahala. Na Roho Mtakatifu tunaposema anabubujisha, akiingia akiungamanishwa na roho yako, anaibubujisha nafsi yako, inapata uhai tena. Ndio maana Yesu akasema mtu akiona kiu aje kwangu anywe, mito ya maji itatiririka ndani yake. Ukishampokea Roho Mtakatifu ndani yako kunakuwa kunabubujikia uzima. Huwezi kujazwa Roho Mtakatifu ukakosa hamu ya ibada. Huwezi kujazwa Roho Mtakatifu ukawa Watu kanisani. Huwezi kujaa Roho Mtakatifu ukawa huelewi neno la Mungu. Kwa sababu gani? Yeye ni ishara ya uhai wa kila mwamini. Haleluya, haleluya. Muda wangu haunitoshi kuendelea sana hapo. Na hakunaga sauti ya Roho Mtakatifu na sauti ya roho yako zinazoshindana ndani ya Roho Mtakatifu na ya roho yako zinakuwa moja, vinashindana na nafsi, kwenye utashi, kwenye hisia. Kwenye nafsi kuna hisia, kuna utashi. Hapo ndipo kwenye kushindana na vita ya kiroho ya muamini iko kwenye nafsi yake. Ndio maana nilichukua wiki nyingi kufundisha kuhusu fikra. Fikra za muamini ziko kwenye nafsi. Nafsi sawa na moyo, sio unaopampu damu. Biblia inasema moyo wangu msifu Bwana, sio wewe unaofanya kudui kudui. Ni nafsi. Yaani ile nafsi inaondoka kwenye utashi wa mwanadamu, inaungana na roho kumtukuza Mungu. Nafsi ndio iko katikati, aidha ifuate cha mwilini au ifuate cha rohoni. Ndio maana mtu akipata Roho Mtakatifu, akijazwa, zinaguswa hisia kwenye nafsi. Hisia ziko mwilini, kwenye mwili kuna hisia, lakini kwenye nafsi ndio kunakotoka maamuzi yanayoruhusu hizo hisia. Na maana mtu akijazwa Roho Mtakatifu anaweza akalia, anaweza akapiga yowe. Kwa sababu gani? Roho ina influence nafsi ya yule mtu. Hivi mnanielewa? Unaongea magumu sana. Mnanielewa eh? Tuendelee na sifa nyingine ya Roho Mtakatifu. Na iunganishe hii kwa sababu inaendana na hiyo. Hupatikana kwa kila anayeamini. Roho Mtakatifu hupatikana kwa kila mwamini. Paulo anasema tulitiwa muhuri. Ni Paulo si Petro. Anasema tumetiwa muhuri. Tulipookoka tumepigwa muhuri. Na mimi nasema Roho Mtakatifu anapatikana kwa kila mwamini. Haleluya. Tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14, nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Walienda kuwaombea wampokee Roho Mtakatifu baada ya Samaria kulipokea neno. Umeona hiyo? Waliolala, haleluya. Waliohamia nyumbani kimawazo, Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kando kando ya Yerusalemu, waliposikia kwamba hata huko Samaria wamelipokea neno, wakaenda kuwaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Mstari wa 17.
Ndio.
Mstari wa 16. Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Walipookoka walibatizwa tu, lakini Roho alikuwa hajawashukia.
Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Mitume walienda Samaria, kimbelembele chao cha kwenda kuwaombea Samaria kumpokea Roho Mtakatifu ni baada ya kusikia Samaria wamelipokea neno. Umenielewa? Hawakuwa wepesi kwenda kuomba watu wajazwe Roho Mtakatifu na hawajampokea. Mwaka fulani tulienda na Pastor Aza kuhubiri Kibondo, no Kasulu. Na siku ile ya mwisho alikuwa anahubiri Pastor Aza akasema, leo watu tukimaliza mkutano tutawaombea watu Roho Mtakatifu. Kwa mara ya kwanza naombea Roho Mtakatifu kwenye mkutano wa nje. Hivyo ulikuwepo Kasulu? Ulikuwepo. Tukamaliza mkutano, wale walioamini tukawaita. Siku hiyo.
Roho Mtakatifu aligawiwa kama njugu. Tulisimama chini ya jukwaa na Pastor Aza, watu wanapita, wanapita, ni kuweka mkono kwa sababu nao walikuwa na shauku. Weka mkono, anapita anaenda kwa mwingine, wakajaa uwanja kwa watu wananena tu kwa sababu tulikuta wameshika dini lakini hawakuwa na Roho Mtakatifu. Kanisa inaitwa la Kipentekoste, lakini ilikuwa bado hawajampokea Roho Mtakatifu, na walikuwa na staili fulani ya kunena sijawahi kuiona duniani. Ukiwaambia ikifika saa ya kuomba, kuanzia kiongozi wao wa kitaifa, kwa katibu wao mkuu wa taifa pale tunaye pale jukwani, ikifika saa ya kuomba anakuja u u u u, anapokea mweka hazina taifa naye u u u u u. Pengine mimi nimefungua macho nakata jicho kidogo, na huku washirika nasikia u u u u u. Nikasema huu ujazo ni wa namna gani? Mchungaji wa lile kanisa alijazwa Roho Mtakatifu kwenye yale maombi ya kufungua. Tulipofika tumetoka safari ndefu, unajua Kigoma ni mbali bwana. Siku mbili kila mtu alipotoka, maana tulitoka mikoa tofauti kwenda kuhubiri. Tulipofika tukasema tumshukuru Mungu kwa kutufikisha salama. Yale maombi tunayoomba tumeshikana mikono ndani ya kanisa na mchungaji na viongozi wake, ndio mchungaji akaja pale kwenye maombi ya kumshukuru Mungu kutufikisha. Sasa akajikuta siku hiyo haiji u u u u, ikaja lugha ya Roho Mtakatifu, akaanza sasa anajizuia kwa sababu waumini watashangaa, ndio mara ya kwanza mchungaji anaongea vitu havieleweki. Hiyo siri tuliijua kwa sababu alikuja kule tunakokaa, akaja akawaambia Pastor Aza, najua nimejaza siku ya kwanza ile tulikuja. Na sisi tukasema amen. Kwa hiyo tulipomaliza mkutano tukaombea ujazo wa Roho Mtakatifu pale nje. Na hiyo siku ilikuwa ya ajabu, na mama akatupa gongo lake, alikuwa ameparalyze muda mrefu, amechelewa kurecover, siku hiyo akatupa gongo, ule muujiza ukawagusa watu, uwanja ukawa ni vurugu, injili ikawa ni vurugu, na tukamaliza na Roho Mtakatifu kwenye mkutano wa nje. Ujasiri tuliutoa wapi? Sifa hiyo ya Roho Mtakatifu ni ya nani? Sio hupatikana kwa kila muamini. Mtu kwa lugha nyingine, kigezo cha mtu kujazwa Roho Mtakatifu ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hivi tunafundisha wachungaji wa baadaye hapa, ninafundisha walimu wa neno la Mungu hapa Ninafundisha watu watakaoenda kuwaombea wengine Roho Mtakatifu. Nasema hivi ni haki. Leo asubuhi nilikuwa nasikia hasira, nikasema nakaaje na watu kanisani ambao hawaneni kwa lugha eti kwa sababu hawajawahi tu kuona Roho Mtakatifu amewagusa kwa namna hiyo. Nasema safari hii mtanena. Labda kama hauko tayari, na kama hauko tayari nikikuita hapa hata usije. Ikifika siku usinichoshe, yes. Kama hauko tayari siku ya ujazo nikikuita hata usije. Utayari ni huu, weka shauku, mwamini Mungu. Mtu akiona kiu aje anywe, aniaminie, mito ya maji itatiririka ndani yake. Kwa nini mimi nijae ninene kwa lugha au sinene kwa lugha? Nasema hivi, safari hatubakizi jiwe juu ya jiwe, mwenge hautavuka kijiji. Imenitesa nafsi yangu asubuhi, najiuliza kwa nini tuna washirika wanaoabudu kwenye makanisa ya kiroho na hawaneni kwa lugha? Tujae Roho Mtakatifu kwa kiwango cha kunena kwa lugha. Mimi nikishindwa kuomba huwa naanza tu kenda rabasande paka palamasa. Rika bandara. Jana nimetoka Madale mpaka hapa. Nanena tu, naendesha hiyo gari, nanena tu. Wakati mwingine huwa nabubujikwa na machozi, natinga miwani yangu, maana watu wa daladala ni wambea. Wanakuchungulia namna hii ukiwa nao kwenye foleni. Sasa wakati mwingine naweka na miwani. Huko kwenye madaladala ukishika bomba hivi, mwingine amekaa kwenye kazi yake ni kukagua huko kwenye magari wanaopita wamepanda. Kwa hiyo ili asinikague natia miwani yangu sasa. Kwa hata nikibubujika yanatokea huku chini ya miwani, nikifanya hivi kesi imeisha. Lakini saa nyingine, jana kuna mama mmoja Tegeta kwenye foleni. Mimi naendesha huku naendelea kububujika, bahati mbaya nikageuka huku na yeye akaniangalia. Na nikaendelea kadi ya makate, makare, nimefunga vioo, ninamhusu nini? Mimi naendelea na ibada ndani yangu. Na hiyo ndio nguvu yangu, na hiyo ndio chanzo cha anointing. Kila aliyeamini tamani kupokea Roho Mtakatifu. Tena sio tu kupokea Roho Mtakatifu kwa ishara ya kujaa na kunena kwa lugha. Na andiko la kusimamia ni nani? Leo nimebadilisha mawazo. Wiki ile niliwafokea kwa sababu hamtaki. Shauku ilikuwa ndogo. Leo niko kama katibu mwenezi wa Naeneza sera za ufalme wa Mungu kwamba kila mtu inabidi ampokee Roho Mtakatifu kwa sababu ameamini. Ndio maana ukijiunga na kanisa letu hatutaki ujiunge tu kujaza namba, tunataka ukiingia tukuongoze na sala ya toba, kwa sababu swala si kujiunga na kanisa, swala ni kujiunga na ufalme wa Mungu. Tunakuongoza ile sala kusema ya kukusogeza kwa Mungu, utoke kuwa mtu wa Mungu uwe mwana wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo hapo tuna kusanyiko la mwana wa Mungu. Na Roho Mtakatifu sifa yake ya 8 nimekwambia anapatikana kwa kila mwamini, kwa sababu anapatikana kwa kila mwamini. Kila anayeitwa ameokoka ni haki yake kujazwa Roho Mtakatifu, ni haki yake kupokea Roho Mtakatifu, tena kwa ishara, tena na ajabu, na kunena kwa lugha, na kububujika, na kufurika bila ukomo. Hallelujah. I can even feel the anointing when I'm saying these words. Roho Mtakatifu hupatikana kwa kila anayeamini. Ni haki yako. Sema ni haki yangu kujazwa Roho Mtakatifu.
Haki yangu kujazwa Roho Mtakatifu.
Piga tena kelele kabisa, ni haki yangu kujazwa Roho Mtakatifu.
Haki yangu kujazwa Roho Mtakatifu.
Mwambie shetani, sikia, ni haki yangu kujazwa.
Shetani, sikia, ni haki yangu kujazwa.
Haleluya. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 13. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13, neno la Mungu linasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Roho ya Mungu ina uwezo wa kutembea, haiko kwenye kiti cha enzi peke yake. Ina uwezo wa kutembea ikakugusa mahala popote ulipo, na ikikugusa na mtu anapookoka, ndio maana Biblia inasema ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu, kwa sababu tendo linalotokea ni kwamba tena mmekwisha kumwamini yeye, mtu akimwamini Yesu na kutiwa muhuri na Roho. Roho ya Mungu inaenda kumtia mtu muhuri, inamgongea mtu muhuri kwamba huyu ni mali halali ya Mungu, ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Anayetia hiyo muhuri ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Tumetiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Tunayo muhuri na Roho Mtakatifu. Tukipita mapepo yanajua amepita mtu mwenye Roho Mtakatifu, amepita mtu mwenye muhuri, amepita mtu wa namna ya mbinguni, amepita mtu aliyebeba ufalme wa Mungu, amepita mtu ambaye sio wa kawaida. Kuna mama mmoja alikuwa na pepo wa utambuzi, patikana maeneo ya Ukonga mbele huko, Chanika, ni wapi? Ni Chanika, eh? Chanika. Yule mama akawa anaweka nyimbo za dini pale nyumbani kwake, ndani ya fensi yake wanajaa watu eti wagonjwa, anawaombea, ametengeneza kitenti, ana na watu wasaidizi wanaomsaidia huduma kama hapa ambavyo mashemasi mpo, na anapiga nyimbo za dini eti anakwambia kaa huko uombe, maombi yanaendelea, afu mnaingia kule mmoja mmoja kuombewa. Wakaja watu kunichukua, wakaniambia mchungaji, kuna mama yuko 1 2 3. Yale mabaya yake hawakuniambia, wakaniambia mazuri tu. Wakaniambia sasa tunaomba utusaidie kung'amua ni wa Mungu ama sio, lakini na wewe kama una mambo yako twende ukaombewe. Nikamwambia mimi sio wa hivyo. Nikaombewe na nani? Si Mungu namuomba hapa ananisikia, niende wapi? Basi katusaidie kung'amua. Siku hiyo nilishaanza kupata alamu ndani yangu kwamba kuna vitu haviko sawa, lakini nikasema hebu ngoja leo nijinyenyekeshe, tuende. Hicho kituko mke wangu tulienda naye, hicho kituko mpaka kesho Wanakumbuka. Tukaenda na nikavaa simple inavyowezekana, wala sikuvaa hivi, angejua labda ni mchungaji. Nikaenda, nilikuwa nimevaa simple sana, casual. Nadhani nilikuwa t-shirt na jeans. Tumefika pale, watu wamejaa, magari yamepaki ya kifahari, yani anakusanya watu yule mama. Nilipofika nikawa sisikii uwepo hata huu. Unajua ukiingia nyumbani mwa Mungu kuna namna unasikia. Siku hiyo sisikii uwepo hata chembe. Lakini nikaendelea kukaa kimya. Wale wanaendelea kunihubiria. Yaani huyu mama Mungu anamtumia. Hata wewe akikuona atasema na wewe. Mungu anamtumia. Yaani niko getini kwenye kona nimesimama. Hapa kote mbele yangu wamejaa watu. Na kule wamekaa waliokaa, waliojaa mbele yangu wamesimama. Cha ajabu kilichotokea, yule mama alipopita, mimi niko kama pale, akaja vizuri, alipofika pale akasimama, akaniangalia, akafanya na wewe umekuja. Na mimi nikamwambia, akaniambia kwanza hujambo, nikamwambia si jambo. Wala sikuendeleza na maelezo mengine, nijibu neno tu, si jambo. Akafanya na wewe umekuja, nikamwambia ndio. Akapita akaenda kwenye kihenge chake, na nikaenda mpaka kule ndani. Wale watu walikuwa na bidii wakaniombea eti ruhusa, nikapita kinyume na utaratibu, na mimi nikasema leo kielele changu naenda mpaka huko. Nilipofika kule ndani, network za yule mama zikakata. Muulize mke wangu. Akaanza kuhoji maswali. Nyinyi iko hivi. Yaani network mara anaagiza mtu, niletee, wala hangaiki tena na sisi. Alafu alipomaliza tukatoka. Mimi nilipotoka nimeshamng'amua. Roho Mtakatifu akanifunulia mkono wake mmoja ni mkono wa dude. Yaani mkono mmoja ni wa mwanadamu, mkono mwingine ni dude lingine. Nilipomtazama zaidi nikakuta nusu, yaani nimetoka pale, baada ya kutoka pale ndani. Sasa ndio Roho Mtakatifu kama video naona. Upande mmoja wa yule mama ni kitu kingine. Pepo. Upande mmoja ni mwanadamu, yaani ameshaingia maagano ya that level. Ndio maana ana uwezo wa kudanganya watu kwa ishara. Ndio maana wanawaambia msipende kukimbilia maombezi. Sasa tulipoondoka wakataka ushauri. Umemwonaje? Pale nje ya geti nikalianzisha hapo hapo. Kwanza pale pale tulipotoka kwenye kihenge chake kile, ana kitenti kizuri, yani hamna chochote kinachoonyesha ni mganga. Tulipotoka tunaelekea getini. Pale pale kabla ya getini nikasema hamna mtumishi hapa. Huko naenda napita getini kwenda, yule mmoja alinisikia, yule msaidizi wake mkuu. Nikasema mmesemaje? Nikasimama pale getini, sasa wamenizunguka wale mashahidi walionipeleka. Nikasema hakuna mtumishi wa Mungu hapa. Nini jamani pastor? Nikasema ni kweli. Nikasema nataka niwadanganye, nataka niwaambie, nataka niwaeleze ukweli. Sio mtumishi. Siku nyingine ndio nikaja kuambia na hiyo habari ya huku nusu mtu. Na wao ndio wakafunguka. Tulipoenda tulimpeleka mtu akaomba milioni 4 ili maombi yafanyike. Sisi wenyewe tumeombwa hela na fulani kaombwa hela. Nikamwambia haya, lini tangu nilipowaombea niliwahi kuomba hela? Hapana. Nikamwambia niliwaambia sio mtumishi. La hela walinificha. Kwa sababu mpaka mimi siku naenda hela walishaombwa ila wamenificha. Sasa tujiulize, yule mtu alinitambuaje kwamba mimi ni wa tofauti? Sijajitambulisha. Niko kwenye t-shirt na jeans. Kwa nini alipita watu wote akaja akasimama? Mke wangu naondoka, si ndio ilivyokuwa? Akaguna akafanya na wewe umekuja? Akamwambia ndio. Akapita akaendelea. Kwa nini wale watu wengine hakuwasha? Kwa nini alinishangaa na mimi? Nimepigwa muhuri ya Roho Mtakatifu. Jiguse wanasema mimi sio wa kawaida. Jiguse kwa kumaanisha sema mimi sio wa kawaida. Haleluya. Amekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu, yule wa ahadi aliye mtakatifu. Nimekwambia Roho Mtakatifu anapatikana kwa kila mwamini. Haleluya. Haleluya. Waefeso 4:30. 4:30 inasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Yaani Mungu akiangalia kutoka mbinguni Akaangalia duniani, anaona huyu ana muhuri, yule ana muhuri. Roho Mtakatifu ndio alama ya uhai wako kama mwana wa Mungu. Nimekwambia anabubujisha, maana anadhihirisha uhai ulioko ndani yako. Sifa nyingine ya pili, anapatikana kwa kila mwamini. Kwa nini nakufundisha kwamba anapatikana kwa kila mwamini? Ili kama hujawa naye uwe naye, ili kama unaye kwa kumsikia tu uwe naye kwa kiwango cha kububujika na kunena kwa lugha.
Amen.
Warumi 8:14. Warumi 8:14 inasemaje? Warumi 8:14.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Warumi 8:14 nasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Ndiyo. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
hao ndio wana wa Mungu.
Hao ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu hupatikana kwa kila anayeamini, kwa kila mwamini. Okay, badilisha, sema hivi, Roho Mtakatifu anapatikana kwa kila aliyeokoka. Kwa kila aliyeokoka ndipo anapopatikana. Sasa shetani anachojaribu kukifanya, anaingiza ndani yako msamiati kwamba Roho Mtakatifu hawezi, wewe huwezi kujazwa. Na inafikia hatua mtu anaanza kuamini kwamba mimi sio lazima nijazwe nibubujike. Anasema ni lazima. Narudia tena, ni lazima. Sasa raha ya ibada ni nini? Kinacholeta raha ya ibada ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Tumalizie kwa Wagalatia 4:6. Naamini hiyo pointi mmenielewa. Wagalatia 4:6, aliyefika anaweza kusoma.
Galatia 4:6 nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Kwa sauti kidogo.
Nasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Kwa kuwa mmekuwa wana, kwa kuwa mmempokea Yesu, kwa kuwa mmeokoka.
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe.
Sauti isipozidi hiyo nitakuachisha zoezi.
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe. Eti Roho ni wa Mungu, ati Roho ni mtakatifu, alafu anaitwa Roho wa mwanawe Yesu Kristo. Ndio maana nakwambia hawa ni wamoja.
mioyoni mwenu,
Mioyoni mwetu
aliye Aba, yaani Baba.
Aliaye Aba, yaani Baba. Yaani Roho Mtakatifu ukiamka asubuhi anakukumbusha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ukiamka asubuhi una hamu ya baba yako. Ukiamka asubuhi una hamu ya Mungu. Mchana una hamu ya Mungu, kwa sababu huduma yetu inaitwa Shekinah Abba's Chosen Ministries, waliochaguliwa na Baba. Kwetu sisi Mungu ni Baba. Kwetu sisi Mungu sio muumba mbingu na nchi tu, ni Baba. Haleluya. Na kinachomthibitisha Mungu kama Baba ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Yaani ni somo ninapokufundisha unaweza ukatoka na masomo 10 hapa. Sio tu Roho Mtakatifu, ni pana. Roho Mtakatifu ndio anayethibitisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Sema Roho Mtakatifu, nithibitishe kama mwana wa Mungu. Nisiende peke yangu. Nisitembee peke yangu. KF, nisitembee peke yangu. Nisitembee peke yangu. Nisiende peke yangu. Tunaomba uwepo wako kiwa uende nasi, ewe Bwana. Kiwa hapo kama uende nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Roho Mtakatifu ndio anayethibitisha kwamba sisi ni wana wa Mungu. Anaita aliaye Aba, yaani Baba. Tumalizie sifa hii ya mwisho, ya pili kutoka mwisho. Leo namaliza ile eneo la sifa za Roho Mtakatifu. Wiki ijayo siwezi kuendelea na sifa, naendelea na kazi. Tuende tumalize. Sifa hiyo ni ya ngapi? Ya 9. Inasemaje? Hupatikana kwa kila aliyeokoka, sio? Kwa kila aliyeamini, si ndio? Aha.
Hufanya kazi kwa njia ya imani. Hizo sifa ni tofauti. Kwa haraka haraka unaweza kuona sawa. Hupatikana kwa kila mwamini, maanake kila aliyemwamini ni haki yake kujazwa. Sawa? Kila aliyeokoka ni haki yake kumpokea Roho Mtakatifu. Lakini ninaposema hufanya kazi kwa njia ya imani, maana yake utakapoendelea kutembea na Roho Mtakatifu umeshampokea sasa. Ili afanye kazi unahitaji imani. Ufanye kazi kwa njia ya imani. 1 mpaka 7. Na nina andiko moja tu hapo. Wagalatia 3:1 mpaka 7. Nitasoma hapa ili tuokoe wakati. Wekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa. Nimekwambia Roho Mtakatifu hufanya kazi kwa njia ya imani. Sikiliza kwa makini mstari wa 2. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea roho ya Roho? Ara kubwa, tunaiona hiyo. Je, mlipokea roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Anawauliza. Na mimi niwaulize, mmejazwa Roho Mtakatifu kwa sababu nyinyi ni wazuri sana? Kwa sababu unamvutia Mungu na perfume yako? Kwa sababu wewe ni mtu mwema sana? Je, mlipokea kwa njia ya imani? Kwa sababu hata kuhesabiwa haki tunahesabiwa kwa njia ya imani, ndio ama sivyo? Mstari wa 3. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapaye roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Nisikilizeni ndugu zangu, nao nisikilize. Una heri wewe uliyekuja kunisikiliza, wewe unayenitazama kusikiliza habari ya Roho Mtakatifu. Nasema una heri. Niulize kwa nini? Imani huja kwa kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Paulo anawaambia, je, mmempokea Roho kwa matendo yenu au kwa imani inayotokana na kusikia? Nimekuita una heri unayenisikia kwa sababu kwa kadri unavyozidi kusikia kwa habari ya Roho Mtakatifu ndivyo anavyoweza kuingia ndani yako. Aonaye kiu aje kwangu anywe. Ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu anaweza kukujaza bila mimi kukuita kukuombea. Kiu, sema kiu. Kiu. Yaani ndio maana huwa tunaabudu watu wanafurika Roho. Mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda mahali akasema alipoomba pasta akasema watu waweke mikono kifuani, nikaweka mikono kifuani, nikasikia kitu kama umeme, nikajikuta nimenena. Roho Mtakatifu unampokea kwa kuabudu tu. Na ndio maana mara nyingi huwa napenda kuombea watu bila kuwawekea mikono. Makusudi kabisa. Nashika tu maiki naomba au na kusonda. Kwa sababu kwanza Roho Mtakatifu anapenda kufanya kazi na sisi. Na hajasema atafanya kazi na wanaowekewa mikono. Siku mkiwa watu 1000 mimi nitaweza kuwekea mikono, askofu ataweza. Lakini Roho Mtakatifu atawagusa. Roho Mtakatifu hufanya kazi kwa njia ya imani. Ukiamini inakuwa kwako. Kuna mtu nilimwambia hivi, nakuombea hapa, ukitoka nenda nyumbani. Ukifika nyumbani anza kuomba. Utafurika, utabubujika. Ibada ndefu. Akanielewa. Akatoka akaenda mpaka nyumbani. Akafuata maelekezo. Kama wale walioambiwa mkajionyeshe kwa makuhani. Alipofika nyumbani, anasema nikajifungia ndani na nikawaambia wasinisumbue. Anasema sijawahi kuomba namna ile. Nikamasi ni nini? Anasema niliomba, nilibubujika muda mrefu. Kwa nini? Aliamini. Sasa wewe uko hapa kanisani na kuombea moja kwa moja na bado huamini. Lakini kuna mtu ameambiwa tu nenda nyumbani, nimekuombea, nenda nyumbani. Unajua Yesu alifanya hicho kitu. Alikifanyaje? Niulize. Alipowaambia wanafunzi wake pokeeni Roho Mtakatifu, hawakunena hapo hapo.
Akiwepo bado. Hawakunena hapo. Hawakunena kabisa. Akapaa akaondoka. Biblia inasema akisha kuambia maneno haya akawavuvia, akawaambia, ngoja niwasomee. Mtasema nimetoa kichwani. Yohana 20:22. Hiyo iko kwenye sifa inayofuata, lakini tuisome tu kwa lengo la kufanya kazi kwa njia ya imani, muelewe. 20:22, aliyefika asome. Yohana.
Yohana 20:22.
Ehe.
Naye akiisha kusema hayo,
Yesu akiisha kusema hayo, aha.
akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Ehe. Yesu alikuwa anatoa ushuhuda, ameshafufuka. Baada ya kufufuka akawavuvia, akawaambia pokeeni. Biblia hainiambii kuna mwanafunzi alijazwa kwa kiwango cha kunena kwa lugha pale. Akawaambia mkutanike Yerusalemu, akaondoka zake. Wakiwa wamekutanika kwa kumwamini tu Yesu, wamekutanika kwenye kile chumba cha juu, ghafla ukatokea uvumi kutoka mbinguni wa upepo ukienda kasi, wote wakajazwa. Yesu alisema aniaminie mimi atafanya na makubwa kuliko haya. Ndio maana na mimi nilikuwa na ujasiri kumwambia mtu sasa, kwa sababu muda hautoshi, nikamwambia kwa sababu baada ya mkutano sio kitu gani? Kwa sababu nimemaliza huduma ni jioni. Yaani sina muda wa kuendelea kuongea na nimechoka. Nikamwambia nakuombea, ila na bubujiko halitatokea sasa hivi kwa sababu hatutaweza kukuacha. Nenda, ukifika nyumbani utabubujika. Na hiyo Yesu alifanya wanafunzi wote, akamwambia, akawavuvia, akawaambia pokeeni. Walinena. Kwa nini hakuwajaza pale pale kabla hajaondoka? Roho Mtakatifu fanya kazi kwa njia ya imani. Alitaka wamwamini. Akasema na mimi ninaondoka, nendeni Yerusalemu, mjifungie mpaka mtakapo, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Pale wakasema ametuambia tupokee, lakini kupokea nguvu akija Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio tofauti. Na mimi nataka mtoke na nisikilizeni nyinyi ambao mmejaa Roho Mtakatifu. Ndiye mko kanisani miaka nenda rudi, haujajazwa kwa ishara ya kunena kwa lugha. Wanafunzi aliwavuvia akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu, lakini hawakufurika pale. Kuna watu mmepokea sio kwa kiwango cha kufurika. Mnasikiaga tu Roho anakukataza hiki, kuna wakati anakuambia uombe, lakini ufuriki. Yesu alitaka wafurike kwa sababu walikuwa na kazi ya kufanya. Ndio maana hapa tuna ibada za kufurika furika. Uwezo wa kudhihirika kwako, lakini ukimwamini, sema nikiamini. Anafanya kazi kwa njia ya imani. Walipokutanika sasa ndio akaja kuwajaza. Yesu alisema mkiamini mtafanya na makubwa kuliko haya. Na mimi nimeshafanya style ya Yesu kwamba pokea, ila ukanenee nyumbani. Na watu wakaenda kunenea nyumbani. Mwingine anasema niliwahi kuota ukaja ukaniwekea mkono, alafu nikaomba mpaka asubuhi, nimeamka nimetoka kwenye ndoto naomba, baada ya wewe kuniombea. Mungu akubariki kwa maombi. Nikacheka nikamwambia sikuwa hata nakuombea, nilikuwa nimelala. Si ni vizuri kuwa mkweli. Nikamwambia nilikuwa nimelala wala sikuwa nakuombea. Nikamwambia huyo ni Roho Mtakatifu ametumia sura yangu kwa sababu mimi ni mtumishi wake, ni wakili wake, alitaka uelewe kwa sababu yeye hana sura ya kimwili kwamba atakuja naye, wacha anitumie mimi nikusaidie. Kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Sikiliza. Roho Mtakatifu ili adhihirike kwako, amini. Haujanielewa? Ili adhihirike kwako, amini. Ili Mungu akuponye, atoke mbinguni na kiti cha enzi akashuka ndri, akasema duniani mahali pa kuweka miguu. Yeye ni Roho, yuko kila mahala. Hapa yupo. Kwa hiyo wewe ni swala la kuamini, alafu hiyo roho inaingia kwako. Yaani kwa lugha nyingine, okay. Tumefundishwa shule tunavuta hewa, hewa safi inaitwa nini? Oxygen, si ndio? Aha. Ambayo watu wa corona ndio wanapungukiwa hiyo, inabidi waongezewe, sio? Aha, oxygen iko wapi?
Iko wapi oksijeni? Ipo hapa kwenye hewa, sio? Tunaivuta, si ndio? Kila mwenye haja na oksijeni anaivuta, si ndio? Na Mungu ni roho, yuko wapi? Yuko hapa hapa. Kwenye haya mazingira. Ndio maana huwa tukisema tuombe, kwani nini huwa kinatokea kinachobadilisha mazingira? Ni watu tu kuamua sasa tumruhusu. Unanisikia wachungaji mnaenda kufungua makanisa? Mruhusuni tu Roho Mtakatifu. The moment unamruhusu, saa hiyo anatokea. Yeye ni wa papo kwa hapo, tumejifunza. Kwa hiyo hata sasa hivi tukisema tumruhusu, sasa hivi unaanza kuona na ishara zinatokea. Zinatoka wapi? Karuhusiwa. Yeye yuko wapi? Yuko hapa kama vile hewa tunayovuta. Si unanielewa lakini? Haleluya. Haleluya. Kama ambavyo usivyochoka kwenye mkutano wa kampeni, huwezi kuchoka anapomnena Roho Mtakatifu. Sasa nifanyeje? Yeye mwenyewe mpana. Movie series zina masaa mangapi? Zina masaa mengi na watu hawachoki. Wiki ijayo tutamalizia sifa ya mwisho inaitwa kuvuvia. Sitaimaliza leo.